Kenya imeadhimisha siku ya Jeshi la Ulinzi la Kenya KDF katika kambi ya Moi huko Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu. Rais William Ruto aliyeongoza sherehe hizo aliwapongeza wanajeshi kwa ujasiri na kujitolea kwao katika kuhudumia taifa. Glory Kathure na taarifa kamili.
Sherehe za kuadhimisha siku ya Jeshi la Ulinzi la Kenya zilijumuisha maonyesho ya jeshi yenye mvuto mkubwa pamoja na tamasha za kitamaduni zilizoonyesha nidhamu na taaluma ya Jeshi la Ulinzi la Kenya. Vilevile, Rais William Ruto alivutia kwa mavazi ya kijeshi. Shughuli za kijamii zikiwepo kliniki ya bure zilizowahudumia maelfu zikithibitisha jinsi KDF inavyochangia maendeleo ya taifa. Katika hotuba yake kwenye sherehe ya kuadhimisha siku hii muhimu, Rais Ruto aliwaheshimu wanajeshi waliopoteza maisha yao, akitambua nafasi yao kuu katika kulinda amani na usalama wa nchi. Rais alichukua fursa hiyo kutoa rambirambi zake, akisisitiza umuhimu wa kuwatambua wanajeshi.
Their memory is forever etched in the conscience of our republic. We owe unending debt of gratitude to them and to their families, whose sacrifice continues to inspire our nation's resolve. As Commander-in-Chief, I solemnly reaffirm the government's resolute commitment to honoring their service through devoted care and support for their dependents.
Rais Ruto alithibitisha dhamira ya serikali yake ya kuimarisha Jeshi la Ulinzi la Kenya kupitia mafunzo bora, upanuzi wa vifaa na kuboresha miundombinu ili kukabiliana na changamoto mpya za usalama. Alisisitiza umuhimu wa jeshi katika kulinda uhuru na usalama wa taifa.
We are modernizing our equipment and technology. Bravery alone does not win battles. Preparedness does. The government has fast-tracked the acquisition and modernization of defense systems, improved mobility platforms, and strengthened cyber and intelligence capabilities. The battlefield is changing rapidly, and Kenya must always remain a step ahead of emerging threats.
Aidha, Rais Ruto aliangazia mchango wa KDF katika miradi ya kijamii kama ujenzi wa miundombinu na kampeni za kuhifadhi mazingira, hasa mpango wa kupanda miti bilioni 15 dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi.
Across Kenya, the fingerprints of the KDF are everywhere. You have built roads that connect communities and open new frontiers of opportunity. You have supported the construction of hospitals and schools that give life and hope to our people. You have played a pivotal role in iconic infrastructure projects such as Talanta Stadium, embodying our belief in talent, excellence, and national pride.
Mwisho aliwahimiza Wakenya wote kuunga mkono jeshi na kushirikiana kwa mshikamano kujenga taifa lenye amani, umoja na ustawi. Glory Kathure, Runinga ya KU, Nairobi.